Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Uhusiano wako na Sam ulikuwaje?
درجات بالجنة فعنا وإياهم من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم
Ni kikazi tu ama kuna undugu ule wa mbali?
Hapana, Sam mimi ilikuwa ni uhusiano wetu mkubwa zaidi, ulikuwa ni katika sema sura mbalimbali.
وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة رحمكم الله.
Kulikuwa na sura ya undugu, kwa sababu kama nakwambia kwamba wajua Sam mara kwanza mimi nimekutana naye ni alikuwa baada ya kuwa ametoa ile nyimbo yake Sina Raha ile.
سيدنا حبيبنا أستاذنا القطب الأقطاب غوث العباد حبيب عبد الله بن علوي الحداد مع وصولهم وفروعهم وذكورهم وأنثاهم.
Sasa niliposikia afya nilipenda, kwa hiyo nikawaambia vijana kwamba bwana nyimbo hii nzuri.
إن الله يعلي درجاتهم بالجنة فعنا وإياهم من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة.
Wakaambia bwana huyu kijana huyu anatokea kwetu huko huko Kiwango. Basi nikamtafuta, nilipokutana naye tukazungumza, naye
الفاتحة رحمكم الله.
akatokea kwamba akawa naye muwazi kutueleza katika struggle anazozifanya za muziki.
وإلى روح جميع صوفية وكافة عباد الله الصالحين أينما كانوا كائنين من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها قبلها صيرها.
Basi tokea kipindi hiko tukawa tuko naye karibu, katika maana kwamba akiwa na shughuli yake anatushirikisha, lakini pia sisi tukiwa na shughuli zetu za familia pia nao tulikuwa tunamshirikisha.
Okay.
إن الله يعلي درجاتهم بالجنة فعنا وإياهم من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة.
Kwa hiyo tukea hapo tukaanza kuwa pamoja, yeye Samu na sisi. Lakini sio hilo tu, pia Samu amekuwa ni mtu ambaye anapokuwa na jambo lake binafsi pia amekuwa pia anatushirikisha.
الفاتحة رحمكم الله.
Hata sisi tunapokuwa na mambo yetu binafsi ambao tunamhitaji mtu wa aina yake, naye pia tulikuwa tunamshirikisha.
آمين. وإلى سلطان سلاطين غوث العارفين محبوب العاشقين القطب الرباني أجمل الصمدان حبيب الرحمن سلطان أولياء والصالحين أبا محمد سيدنا عبد القادر الجيلاني قدس الله تعالى سره العزيز مع وصوله وفروعه ومريده ينورون له إلى يوم القيامة.
Lakini imekwenda mbali zaidi hata kwenye shughuli zetu za kichama. Sam pia amekuwa mstari wa mbele sana. Kwa mfano hata kwenye kampeni zangu mimi, wakati nilipowaita vijana wenzangu kujaribu kuzungumza nao tuone tunajipangaje kuanza kampeni, Sam aliniambia katika jambo la jinsi gani tunavuta umati katika maana ya kufanya ile hamasa, yeye atalifanya jambo lote hilo.
الفاتحة رحمكم الله. وإلى المرحوم بن خاصة سالم بن محمد.
Na aliniambia kwamba bwana, mimi nitafutie tu
اللهم اغفر له وارحمه ومسكنه في الجنة.
hela kidogo kwa ajili ya kulipia hoteli, lakini kazi yote mimi nitakufanyia kwa sababu wewe ndugu yangu, rafiki yangu, tumesaidiana katika mengi.
سالم بن محمد. اللهم اغفر له وارحمه ومسكنه في الجنة خاص.
Kwa hiyo kuna sura nyingi, lakini kwa kweli niseme tu kwa kifupi ni kwamba yani amekuwa kama zaidi ya ndugu.
سالم بن محمد. اللهم اغفر له وارحمه
Okay.
Amekuwa ni mtu wa karibu sana kwangu mimi.
وإلى جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جميعا
Hiyo nzuri sana. Na amesema mlikuwa kama karibu na ndugu. Ulifahamu juu ya ugonjwa wake?
Yeah, actually mimi wiki kama mbili zilizopita kabla umauti hujamkuta alinipigia simu akiniambia, brother, naumwa sana.
محمد صلى الله عليه وسلم كافة أهل الإسلام من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها كلها سيرها جميعا صغائرهم وكبيرهم وذكورهم وأنثاهم.
Alivyoniambia kwamba naumwa sana, nikawa naongea naye kwa sababu unajua kuna ile mtu anakuambia kauli mpaka wewe mwenyewe unaisikiliza unapata wasiwasi, kwa sababu kauli yake ilikuwa inaonyesha ni mtu ambaye kama vile amekata tamaa.
إن الله يغفر لهم ويرحمهم ومسكنهم في الجنة. الفاتحة. ولا جميع والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المتصدقين ومتصدقات اللهم ارحمهم مثواهم وعما بوابل رحمتك لهم واجعل الجنة منقلبنا وهي في العذر والعين.
Lakini nilimjaribu sana kumsihi aondoe wasiwasi, aamini kwamba kila jambo lina sababu yake, lakini Mungu atamsaidia atakaa vizuri. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuongea naye, lakini mwisho kabisa nikamwambia tu kwamba bwana, jitahidi ikiwa nafasi basi uniambie tu kitu ambacho unafikiri kwamba naweza tukakusaidia sisi kama mandugu au sisi kama watu wa marafiki wa karibu, tuone kwamba naweza kusaidiana naye.
اللهم أعطي كل امرئ على ما نوى. اللهم أعطي كل امرئ على ما نوى. اللهم أعطي كل امرئ على ما نوى ويعطي كل سائل منا منكم سؤاله على ما يرضى الله به والرسول وارزقنا خاتمة وصلح لنا ظاهرة والباطنة بحرمات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى جميع أنبياء والعلماء والأتقياء والشهداء والصالحين ومشايخنا في الدين والأخ إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Akaambia kwa sasa hivi ninachohitaji sasa hapa ni hela kidogo kwenda kupata matibabu. Basi ndio baada hapo mimi nikamwambia tu kwamba nitakaporudi Dar es Salaam ningemtafuta ili tuweze kuzungumza tuone tunamsaidiaje. Lakini niliporudi Dar es Salaam wiki iliyopita nimejaribu sana kumtafuta, simu ikawa pokei, lakini simu pia akawa patikani wakati mwingine. Kwa mimi mwenyewe pia nikaingia katika mambo yangu mbalimbali, na hata baada ya wiki moja ambayo ni majuzi ndio nikapigiwa simu na mtu alitaka kujua ukweli wa taarifa alizozipata kwamba Samu amefariki.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ilikuwa ni usiku majira saa 8 usiku, nikamwambia bahati mbaya zaidi sina taarifa yoyote juu ya Samu kufariki, lakini ngoja nitafuatilizia ili niweze kujua kwamba kimetokea nini.
Bismillahirrahmanirrahim. آمين.
Asubuhi ndio nimepata taarifa rasmi za kutoka kwa msaidizi wangu kwamba Samu amefariki, na ndipo hapo sasa ikabidi tuanze kukaa na kuona jinsi gani tunaweza kutengeneza utaratibu ili sasa tuje kumpa send off kwa namna hii ambayo anastahili.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin. Wa tub علينا innaka antat tawwabur rahim.
Okay, ulikuwa na tumalizie, ulikuwa na dhamira ya kumsaidia yeye lakini haikufanikiwa ili apone.
Allahumma ghfir lahu warhamhu maskanahu fil jannah. Amin.
Sasa hivi ameacha mtoto, ameacha na familia na watu walikuwa wanamwangalia.
Allahumma ghfir lahu warhamhu maskanahu fil jannah.
Je, tutegemee kuona namna yoyote ya kuisaidia au kuiwezesha ili wasione pengo kwamba kwa sababu Sam alikuwa yupo?
Amin. Allahumma ghfir lahu warhamhu maskanahu fil jannah. Amin. Rabbana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa la taj'alna fi qulubina ghillan lil ladzina amanu innaka ra'ufur rahim.
Sisi kwa sababu Samu tumekuwa tunasaidiana naye siku zote. La msingi zaidi katika hatua hii ni kujua kwanza mipango ya familia imekaje, lakini pili sisi au kama mimi binafsi yangu nitaendelea kuwasaidia tu, kumsaidia kwa sababu ameacha mtoto huyu, mtoto mdogo ambaye anahitaji kusoma, anahitaji kulelewa vizuri.
Allahumma ajirna minan nar Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'wati ya qadhiyal hajati ya qadhiyal muhimmati la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kwa sisi kama wajomba tutakuwepo pale, lakini pia kuna shemeji yetu pia naye ambaye ameachwa. Kwa sisi pia tutaendelea kuona jinsi gani tutakavyoweza kumsaidia ili mambo yaende kwa vizuri.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mungu akubariki, ulifanikisha.
Alhamdulillah.
Asante sana brother.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.